Nadhani kama ilivyo kawaida siku hizi,
Mm. Mm.
ukimhoji mtu mwisho unabidi umwambie na wewe una lolote unataka kuniuliza na unasemaje?
Unasemaje? Mimi kwa kweli kwanza niseme tu ni faraja sana kwangu kupata fursa hii ya kuzungumza na wewe. Ni mtu ambaye nimekuwa nikikufuatilia kwa siku nyingi. Ni mfano kwangu wa mtu ambaye natamani kuja kuwa au I'm striving to be like you. Nakumbuka licha ya kwamba nilishakuona kwa siku nyingi, lakini nakumbuka kuna kipindi wakati nafanya kazi The Citizen, The Citizen ilikualika kuja kuzungumza na waandishi. Kwa na mimi nilikuwepo pale na ukatoa ushauri ambao mimi kusema kweli siku zote umekuwa ukikaa kichwani mwangu. Bado nilikuwa ni mwandishi mchanga, najitafuta, na ule ushauri kusema kweli ulinisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ulisema kwamba kazi ya mwandishi wa habari ni kusoma, ambayo ulisema lazima ifanyike mchana. Usome mchana, uandike usiku. Na kusema kweli nadhani ni ushauri ambao naweza nikasema ni timeless. Na nimekuwa nikiwahimiza pia waandishi wenzetu ambapo wapo The Chanzo kwamba kusoma sio kwamba lazima ndio usome mchana wa kutwa, lakini kwamba kusoma inabidi kuchukua sehemu kubwa ya kazi yako kuliko kuandika. So mimi nashukuru sana, lakini katika kukufuatilia nimegundua kwamba ni nadra sana kwako wewe kuzungumza kuhusu wewe maisha yako binafsi. Nakumbuka wakati unazindua kitabu chako cha Raia Jenerali juzuu ya 3 hapa hapa Mbezi Beach, Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, alikuuliza, sasa jenerali, unatuandikia tu ya vitabu kuhusu siasa, kuhusu nini, lakini vipi kuhusiana na kitabu chako kuhusu maisha yako wewe? Na wewe ukasema, ukatoa jibu kwa fupi ukasema mimi sijali, sijalishi, I don't matter. Kinachomata ni, na nimekuwa nawaza huu ni uamuzi wa makusudi ambao umeamua kuuchukua au ni kwa vile tu haujapata, yani fursa haijajitokeza, kwamba pengine ukialikwa kwenye kongamano unaalikwa kwenda kuzungumzia historia ya katiba ya Tanzania, historia ya uandishi wa habari, ni kwamba haijawahi kutokea ukapata hiyo fursa, au ni uamuzi wewe mwenyewe binafsi umeuchukua kwamba mimi sitokuwa nazungumzia kuhusu maisha yangu binafsi kama mtu.
Asante, ni swali zuri sana. Nilimjibu hivyo Zitto, Mheshimiwa Zitto Kabwe, wakati wa uzinduzi wa juzuu ya 3 ya Raia Jenerali, na ninaiamini kwa sababu nilivyokuwa bado kijana niliangalia mahojiano, nadhani nilikuwa Algiers. Alikuwa mtu mmoja anaitwa Kirk Douglas, ni actor mmoja mkubwa sana wa zama zile Hollywood. Akazungumza juu ya maisha yake na nini. Mwishoni mwandishi akamwambia, sasa hayo tuliyozungumza ulivyonieleza toka umetoka huko Eastern Europe ukaingia Western Europe ukawa mashuhuri ukajulikana, si ungeandika kwenye autobiography yako? Akasema, na sisahau jibu lake, akasema sitaandika autobiography kwa sababu watu wengi na wajua mimi wameandika autobiography kusema uongo, halafu wale waliobahatika kuandika riwaya ndio wakaeleza maisha yao.
Inawezekana ndio sababu hata Mwalimu tumemzonga sana Nyerere hii miaka ya mwisho.
Mm. Mm.
Mwalimu, hujatuandikia biography yako, autobiography yako na nini na kadhalika. Akasema, akatoa majibu mbalimbali, mojawapo ni mtaandika nyie, wataandika wengine na kadhalika. Kishawishi cha kusema uongo kwenye autobiography ni kikubwa sana, na ni kwa sababu tu mtu ambaye amefika umri kama wa kwangu mimi kukubali kuandika kwenye autobiography kwamba nilivyokuwa mdogo nilikuwa nikichapwa na mama yangu kwa sababu nilikuwa nakojoa kitandani, kidogo kidogo ngumu.
Mm. Mm. Mm.
Tuna sanitize story zetu, wanaandika.
Mm.
Ukiangalia vitabu vilivyotoka hapa katika miaka michache iliyopita Tanzania, kuna marais wastaafu wameandika vitabu wakasema uongo.
Mhm. Mhm.
Kwa bahati mbaya kwao, sisi bado tunaishi, lakini ikipita miaka mingine kidogo, wao watakuwa wameondoka na watu wanaowajua vyema watakuwa wameondoka.
Mhm.
Kwa hiyo huo utakuwa ndio uongo watakaorithishwa watoto wa Tanzania, ambao ni uongo kabisa. Kuna mambo yametokea hapa miaka ya 90 na mtu anaandika kama vile sisi tulivyokuwa, okay, tulikuwa wadogo, lakini si udogo wa kutojua, maka tumeshiriki katika ile michakato mingine ya wakati huo, lakini umeandika uongo kabisa.
Mm. Mm. Mhm.
Sitaki kuwataja.
Na ndio. Kwa hiyo ni uamuzi wa makusudi huu umeuchukua, lakini sio kwamba huamini kwamba kama wengine wanafanya uamuzi wa makusudi wa kuandika uongo, wewe unaweza ukachukua uamuzi wa makusudi kuandika ukweli.
Ni uamuzi wa makusudi, uamuzi wa makusudi. Inawezekana, lakini sitakuwa tofauti na binadamu wengine.
Mm.
Embellishment huwa inatokea kupamba, inakuwa ni mshawasha mkubwa sana.
Mm. Kupamba. Mm. Mm.
Lakini sijasema kwamba sitaandika.
Mm.
Nawezekana nikapata nafasi nikaandika
Hiyo ni good news eh?
na kuwa mwangalifu nisiseme, nisipambe sana.
Usipambe sana.
Na mara nyingi nikiandika, sasa hivi naandika kwenye The East African.
Ndio.
Nimeamua kusudi kutoandika nyumbani na niandike kwenye The East African kwa sababu nilipewa ofa hiyo.
Ndio. Ndio. Mm.
Nyumbani naandika Twitter mara moja moja na natoa mawazo yangu na kadhalika.
Ndio, ndio.
Katika baadhi ya maandiko yangu natoa biographical notes, autobiographical notes, ndio kusema kitu ambacho kinaeleza maisha yangu.
Mm.
Sijafanya ya kutosha. Kwa mfano, sijapata mahala pa kuandika kwa nini mwaka 93 niliomba kuacha kazi nikiwa mkuu wa wilaya.
Mm.
Sijaieleza vizuri, na nimeona kuna mahala mjinga mmoja akasema alikuwa mkuu wa wilaya akatimuliwa. Nikamwambia kama kutimuliwa unaomba kutimuliwa, basi nilifanikisha kutimuliwa kwa kuomba.
Mhm.
Hainisumbui sana, lakini mimi nadhani kwamba ninachoandika katika mawazo nayotoa katika mazungumzo kama haya, hayo ni muhimu kuliko kujua.
Mm. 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 Lakini sio kwamba kuna hiyo haja ya ku rectify. Kwa sababu kwa mfano leo upo hai, mtu anaweza akazungumza uongo kuhusu wewe, ukapata fursa ya kusema a, jamani, huu ni uongo, iko hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Hudhani kwamba ni muhimu kufanya hicho kitu, ku set the records straight, kwamba baadaye hata sisi wananchi tunasema hapana, huo sio, kwenye kitabu chake amesema hivi.
Mtu alizoea kusoma autobiographical books ambazo zinasema uongo, atasema hata hii uongo.
Mm. Sawa.
Kwa mfano nilikuwa nazungumza na watu kwenye grupu dogo tu, nikawa nawaeleza mapenzi yangu. Nimetoka kuangalia mpira juzi
Mm.
Emirates.
Mm.
Mechi ya mwisho ya Arsenal, mimi ni mpenzi wa Arsenal. Sasa nikamwambia mtu mpira, football, nilikuwa napenda football shuleni, lakini siwezi kucheza. Nimejaribu kweli kweli, lakini kila wakipanga timu anambia wewe bwana kaa huku.
Haiwezekani.
Mwisho mwalimu wa michezo akaona kwamba nina ari kubwa sana ya kufuatilia mchezo huu. Sasa basi njoo nikufundishe, utakuwa referee. Na nikawa referee wa shule. Nikaanza kuchezesha mechi za dormitory, nyumba kwa nyumba, lakini baadaye nikawa sasa ni referee wa shule yangu na shule nyingine na mambo niliyoyapata kama experience ya ujasiri ambao unatakiwa utumie wakati unapopambana na hali ngumu. Kwa mfano, timu yako unacheza mpira kati ya timu yako mwenyewe na timu ya shule jirani. Halafu mtu kanawa mpira, kashika kabisa mpira wazi wazi mbele ya goli upande wa timu yako, unafanyaje? Unapiga filimbi ya penalty. Wenzako wanataka kukunyonga, wanataka kuchinja kabisa, lakini unasema hiyo ni penalty na sibadilishi msimamo wangu na kadhalika. Mwisho mkuu wa shule anaingilia kusema kwamba asiyekubali hii penalty iliyoamuliwa na mwamuzi basi aondoke na asirudi shuleni kwangu, na hiyo ndio inakuwa salama yako wewe. Lakini mwishoni wanakubali, wameshinda. Mwisho wa mechi wanasema, unajua tulijua kwamba tumefanya kosa, lakini hatukuamini kwamba wewe unaweza kutuadhibu ulivyotuadhibu. Ni mambo kama hayo. Nikiandika sasa hivi watu wanasema umongo.
Ndio. Sawa.
Na uba wake nini? Nadhani katika watu waliokuwa wanacheza katika ile mechi ile na wajua na naweza kuwagusa, na ni mmoja tu, naye ni mgonjwa, kila siku yuko Muhimbili, dialysis na vitu kama hivyo.
Hospitali.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, na riwaya itaaminika vizuri kuliko hata hiyo autobiography.
Sawa sawa.
Watu wanasema, huyu bwana ana imagination kubwa sana, kumbe ni habari yako, ni habari yako.
Maisha yake. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa kweli siahidi kwamba nitaandika autobiography, lakini nikipata nafasi nitafanya hivyo.
Sawa sawa.
Na inawezekana mtu akajitokeza akasema maybe tuzungumze, ni ku record, halafu nitakupa ufanye proofreading.
Tolea. Record. Hiyo inakuwa na objectivity kidogo kwa sababu inakuwa ni ubishi.
Hiyo sikatai in principle, isipokuwa naona value ya autobiography ni hiyo ni ndogo sana. Lakini masuala mahususi, kwa mfano mtu akiniuliza nitamjibu tu.
Ndio.
Ndio.
Na natafuta neno sahihi au tafsiri sahihi ya Kiswahili ya consistency, lakini nashindwa.
Yeah.
Na nilikuwa nataka kufahamu wewe kwa ninavyokufahamu mimi, kwa sababu lazima niseme hivyo, umekuwa very consistent kwenye mapambano haya ya kupigania haki, jamii yenye usawa, uwajibikaji, demokrasia, utawala bora. Ni vitu ambavyo umekuwa ukivifanya mara kwa mara kwa miaka yote hii, ambacho kusema kweli ni kitu si wengi wanaweza kufanya hivyo. Wewe umemudu vipi ku maintain hii consistency kwamba jenerali wa miaka ya 70, kwa vile ninavyofahamu japo sikuwepo 70, kwa mfano hapo umezungumza kujiuzulu kwako kama mkuu wa wilaya na harakati zako zingine, bado umeendelea kusimamia misingi ile ile. Kunaweza kuwa kuna mabadiliko ya hapa na pale, lakini zile fundamentals principles ambazo umekuwa ukiziamini miaka yote umeendelea kuzishika, kuziamini na kuzipigania. Umemudu vipi?
Hilo ni swali rahisi sana. Nimemudu vipi? Ni kwa sababu nimemudu kwa sababu sina ujanja. Mimi si mtu mjanja.
na akili yangu ni akili ya kawaida sana. Nikijifanya kubadilisha badilisha misimamo nitasahau juzi nilikuwa nafikiria nini na jana nilikuwa nafikiria nini, nikijifanya nabadilisha badilisha. Kwa ni rahisi kwangu mimi kubaki hivyo hivyo nilivyo, kiasi cha kwamba kwanza tuambizane ukweli juu ya jambo muhimu katika maisha.
Mm.
Binadamu katika jamii ya kawaida labda apate misukosuko mikali sana, tetemeko la ardhi zito sana.
Mm.
Baada ya umri fulani, wataalamu wanasema binadamu huwa akaisha kamilika, anakuwa ni mtu wa aina fulani na ataendelea hivyo mpaka anazeeka na kufa.
Mm.
Kama alikuwa ni mdokozi wa nyama jikoni kwa mama yake, ndio huyo wa BOT au wa kwenye wizara ya fedha, anaiba sasa mahela mengi ambayo kaga na andika kila siku.
Mm.
Ukimwangalia nyuma kule alivyokuwa na miaka 4 5, alikuwa mama akiacha chungu kina nyama anadokoa, na hakupata namna ya kurekebishwa wakati ule.
Mm.
Kwa hiyo akaendelea na tabia hiyo. Alipokwenda shuleni akawa ni mtu wa kuiba chai ya wenzake na kadhalika. Sasa yuko serikalini na amepata nafasi ya kuiba kutoka hazina au benki kuu na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo watu hawabadiliki.
Mm.
Mimi nawajua watu ambao wana umri karibu na wa kwangu, miaka 70 na kitu, ambao tangu tumekutana tukiwa na miaka 7 hawajabadilika na wanakufa wakiwa vile vile.
Lakini wapo watu wanabadilika.
Nakwambia kama msukosuko mkubwa sana umepata maishani.
Lakini tumeona hapa jenerali bwana, wewe ulikuwepo, unaona watu, sitaki kutaja majina kama wewe ambavyo hukutaja majina, lakini walikuwepo watu ambapo zamani walikuwa na misimamo hii, ikatokea hiki, wakaja.
Ndio. Ndio, sawa. Ndio, sawa. Zamani hawakuwa na misimamo yoyote iliyobadilika. Ni kwamba hata huko walikokuwa walikuwa wakibadilika badilika.
Okay.
Kwa hiyo tabia ya kubadilika badilika haijabadilika.
Okay.
Ile tabia ya kubadilika badilika ili kujiingiza kwenye hali njema zaidi, ili apate faida fulani kuwazidi wenzake, hiyo haijabadilika.
Mm. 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 Mm.
Ndio hawa anaweza kuwa yuko kwenye, kwa mfano, akaapa kwamba mimi nitakufa niko ndani ya Chama cha Mapinduzi, alafu wiki tatu baadaye anaondoka na kwenda NCCR au Chadema na kadhalika, alafu baada ya miaka miwili anarudi tena
Mm. Mm.
chama chilichokuwa amesema hiki hakifai na kadhalika.
Yeah.
Lakini ule uzabizabina haujabadilika tangu akiwa na miaka 7.
Mm.
Na uangalie vizuri, we bado ni mdogo kwa umri. Angalia watu, ulisoma wapi Zanzibar?
Mm. Pemba actually.
Pemba.
Mm.
Hebu angalie watu uliokuwa nao walivyokuwa na miaka 7 na leo waangalie watakuwa na miaka 30 na kitu.
Mm.
Waangalie kama wamebadilika tangu ile Pemba, unavyomkumbuka Pemba kule, na leo hii utaona ni mtu yule yule, kama mwongo mwongo mwongo, kama mtu wa kweli wa kweli.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wale watu ambao hata ni tulikuwa tunazungumza juu ya mpira hapa Chandimu, mko watoto 10, kwa hiyo mnagawana 5 5, ile ndiki ndikiki tulikuwa tunasema sisi ndiki ndikiki ndi khalifa ndi jenerali, yani mnagawana hivi, halafu mnajikuta hamna refari.
Mm. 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 Mm.
Inabidi mmoja wenu katika wale 10 awe refari na anacheza.
Mm.
Utaona kwamba kuna mtu mmoja kila mnapokutana wenzake watasema wewe kuwa refari, pamoja na kwamba unacheza upande huo, lakini kuwa refari, kwa sababu wewe ni mkweli, unapenda haki.
Mhm. Mhm.
Wote hao ukiwakuta leo ni majaji au mahakimu, watakuwa wanatenda haki.
Mhm.
Lakini wengine wa uhakimu wa kwenda kusoma sheria Mlimani na kupata degree ya LLB, hafu nakuwa magistrate.
Mm. Mm.
Kama ulikuwa mwizi utaendelea kuwa mwizi na mla rushwa katika mahakama, kwa sababu ile ndani yako hakuna ule moyo wa kutoa haki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi tuseme ni kwamba
Ndivyo ulivyo.
ndivyo nilivyo, siwezi nika Unajua kusema uongo na kujibadilisha na kujipindua pindua inahitaji akili kubwa sana.
Ni kazi, Taji akili.
Inahitaji akili kubwa. Na uongo uliosema jana ukumbuke basi leo.
Mm.
Ni kazi kubwa sana.
Sawa sawa.
Ni kazi kubwa. Sasa uongo kama mwingine huo unauacha katika, wanasema uongo mtakatifu, inapobidi kabisa kusema uongo, sema uongo kujiokoa nafsi yako, lakini isiwe ndio tabia yako kwamba yule bwana muongo yule.
Eh, ndio. Sawa. Kwa mfano najua ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kwa mfano ingetokea miraculously, ungepata fursa ya kuanza maisha yako upya, ungechagua maisha ambayo umeyaishi au kuna kitu ungebadilisha?
Ndio. Ndio. Ningechagua maisha niliyoishi kwa sababu nimekuwa na maisha mazuri sana. Hakuna mtu anayeweza kusema na kudai uliiba kitu changu.
Mhm.
Ni bahati nzuri kwa baba yangu, marehemu baba yangu na mama yangu walikuwa ni watu wa namna hiyo.
Mm.
Baba yangu alikuwa ni Muislamu wa kweli, kwa maana ya hiyo ya Uislamu ule wa kupenda kutenda haki.
Mm.
Na nimepata misukosuko mara nyingi. Lakini nisingeweza kubadilisha nafasi yangu na mtu mwingine ili kuepuka hiyo misukosuko, kwa sababu hiyo misukosuko imenikuza vile vile.
Mhm. Ndio.
Na mara nyingi nasema kwamba bila kuwa na misukosuko utakuwa wewe ni nani? Ni mchawi au ni nini? Nini kinakufanya usiwe na misukosuko?
Mm.
Na kama unasimamia unaloamini kwamba ni kweli.
Mm.
Katika maisha yangu ya hivi karibuni, msukosuko mkubwa nilioupata na familia yangu ikatikisika kidogo ilikuwa ni masuala ya uraia.
Mhm.
Na ikanifundisha vitu fulani fulani. Moja, nani marafiki zako?
Mm.
Pili, nani watu waongo? Tatu, unaweza kumwamini nani na nani huwezi kumwamini na kadhalika. Lakini vile vile kuonyesha uongo wa watu fulani fulani. Tatizo limeanza kwa sababu The African na Rai mwandika waziri wa Mkapa mwizi,
Mhm. Mhm.
na tukasema huyu mtu ambaye amepewa ofisi ya kusimamia utawala bora, huyu ni mwizi, ushahidi huu.
Mm. Mhm.
Bwana Mkapa akapata tabu sana, akaniletea message kwamba huyu ni waziri anafanya kazi nzuri. Nikamwambia sawa, labda anafanya kazi nzuri kwa waziri uliompa, lakini huyu bwana mwizi nakupa ushahidi ni huu.
Mhm.
Na tumefanya ushahidi kwa kutafuta taarifa. Maana tumezungumza juu ya uandishi wa habari, wanahabari.
Mhm. Mhm.
Mara nyingi unaanza kwa kusikia uvumi, tetesi. Unasema hii tetesi kama ni kweli ni muhimu hii, na unaifuatilia. Unakwenda unatafuta documents, nyaraka na ukweli. Ukipata watu wanaojua unawauliza maswali na kadhalika. Sisi tumepata hizo taarifa kwamba hospitali zinazosema kwamba mke wa huyu bwana alitibiwa wanamkana, kwa kuzungumza nao na kwa gharama zetu, na wala sio mimi, ni watu walikuwa chini ya uongozi wangu.
Mhm.
Lakini bwana Mkapa akakataa kabisa huyu mtu asijiuzuru. Kwa tukafanya kampeni sasa.
Mhm.
Tukafanya kama huyu hajiuzuru, tuambie basi wewe unapozungumza juu ya kuwa na serikali safi maana yake nini?
Mhm.
Huyu tumemkamata, tumekukamatia sisi, wewe wala hukumkamata.
Mhm. Mhm.
Alafu unakataa nini asijiuzuru? Tuko naye mpaka amejiuzuru.
Mhm.
Nikapata matatizo ya uraia.
Uraia. Mm.
Sasa nizungumze swala la uraia. Tatizo sio kwamba nilinyang'anywa uraia, nilifutiwa uraia.
Mm. Mm.
Ni kwamba tulivyoamua sote, tulikuwa watu wanne.
Mhm.
Ilivyoamuliwa kwamba sote wanne tutaomba sasa naturalization.
Mm.
Kilicholeta vurumai yote ni kwamba wale wengine watatu walipewa uraia, mimi nikanyimwa.
Mhm. Mm.
Na ni kwa sababu hiyo, kwa sababu yule waziri tulikuwa tumefanya jiuzuru ndio alikuwa anasimamia Alikuwa zamani ni kachero mkubwa wa serikali na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikanichukua kabla miaka 2 hivi sina passport na safiri na vikaratasi emergency travel documents na nini.
Mm.
Nikaenda duniani nikiwa na karatasi kama ya prescription ya dawa na nini.
Ya dawa.
Lakini nilifanya nini? Kwanza ilinionyesha marafiki zangu ni akina nani, wale waliokuja na kusema maana tufanye hivi na hivi na hivi, usigombane na serikali, tafuta tu naturalization. Inawezekana kwamba wazazi wako kweli hawakuzaliwa hapa na nini, na ni requirement na nini na hivi.
Mm. Which was not the case, sio?
Kwa wazazi wangu nisingeweza kuwa na uhakika
Uhakika. Mm.
kwa sababu na wao washaondoka wakati huo.
Lakini ulizaliwa Tanzania.
Ndio.
Mm. Sawa sawa.
Sasa nini imetokea baada ya kuwa imetoka hiyo, na baadaye ikabidi tu wanipe naturalization, imenifanya mtu huru kabisa, mtu huru kabisa.
Mm.
Hakuna mtu anaweza kuniambia tufanye hivi na hivi na tuonee huruma, hasa wale watu ambao niliwaona kama ni watu wa hovyo.
Mhm.
Ilinipa uhuru mkubwa sana wa kufanya kazi yangu bila woga.
Mhm.
Kwa hiyo sidhani kama ningeweza nikabadilisha hiyo maisha.
Mm. Sawa sawa.
Kuna watu ambao nisingewaunga mkono sasa kwa sababu nawajua kwamba ni wazandiki.
Ehe.
Hiyo ingekuwa ni kweli kwamba sasa hiyo binadamu hatupewi fursa ya namna hiyo kwamba urejee nyuma halafu uanze tena.
Yeah, it is. Mm. Yeah, lakini kitu ambacho cha msingi ni kwamba unajivunia maisha ambayo umeyaishi.
Ndio sana sana na katika umri huu nashukuru sana kwamba nimepata maisha, nimekuwa na afya njema.
Mm. Mm.
Miaka 75 sasa nimekuwa na afya njema, nimekuwa na kwa kweli nimepata kutambuliwa na wenzangu
Mm. Mm.
kila nilivyokwenda, kila nilivyo shule zote kote nilikopita nimetambuliwa na wenzangu, na mimi nimetoa mchango wangu kiasi nilichoweza.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Si haba.
Sawa sawa. Jenerali, kwenye maisha haya hususan haya ya kupigania haki, jamii yenye usawa na mabadiliko mengine chanya kwenye jamii yetu, ni maisha ambayo ni rahisi sana kukata tamaa, kwa sababu kama ambavyo wewe unajua mabadiliko hayaji kwa uharaka ule ambao sisi tungependa kuuona. Ni sababu gani, ni nini ambacho kimekuwa kikukupa matumaini ya kuendelea, ya kutokukata tamaa, kwamba labda pengine hiki kitu kinawezekana, kama sio leo, kesho, mwakani? Ni nini kimekuwa kikikusukuma?
Ni kuepukana na isolation. Ukiwa unatafuta solidarity,
Mshikamano.
mshikamano na watu wanaopigania haki, utawapata tu, utawapata, bora tu usikilize.
Mhm.
Kama huwatafuti wala huwataki wala huwahitaji wala huoni umuhimu wao, hutowasikia.
Mhm.
Lakini kama inclination yako ni hiyo, utasikia. Kwani si unakwenda kwenye mikutano ya kawaida na wasikiliza watu wanavyozungumza, unaweza ukasema, ah, yule bwana, yule mama anayezungumza pale, nadhani kwamba ana kitu ambacho ningependa kukijua zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unamtafuta. Katika uzee wangu ni majuzi tu ndio nimemgundua mtu anaitwa Deus Rweyemamu. Ni mdogo sana kwa mtoto wangu kwa umri, lakini wajiulize, mimi na Deus Rweyemamu tumekutana wapi?
Ndio. Ya, ndio. Mm. Mm.
Haiwezekani kuwa shuleni, haikuwa kijijini, maana yeye mwenyewe hajaishi sana Bukoba na mimi Bukoba nishaondoka zamani na kadhalika, lakini kwamba unafika mahala katika hafla hizi tunazokuwa tunakwenda, unasikiza watu wanavyozungumza na mtatambuana.
Ehe. Mm. Mhm.
Kuna mtu atakwambia, bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, unadhani unaweza ukasaidia kufanya hiki na hiki na hiki.
Mhm.
Kwa misingi ipi? Basi tumeanza Center for Strategic Litigation imeanza kwa misingi hiyo.
Yes. Mhm.
Others nisingefahamu Deus na hata wengine akina Fatma Karume nilikuja kuwafahamu kwa sababu okay, nilikuwa namfahamu juujuu, lakini kumjua vizuri ni katika kazi kama hiyo.
Deus. Ndio. Mhm.
Wapo kama unatafuta kitu fulani, kama unatafuta genge la wezi, vile vile katika mazungumzo wale wezi wale,
Mhm.
kwa hiyo nijiunge nao au niwakimbie, niwaepuke.
Mhm. Mhm.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Mhm.
Kukata tamaa ndio hali ya kuelekea kifo.
Mm. Sawa.
Ndio.
Sawa. Na ulizungumza pale mwanzo kuhusiana na masuala ya uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza. Wewe eneo lako kubwa, yapo mengine, lakini eneo lako kubwa ambalo umekuwa ukilitumia kuchochea haya mabadiliko unayotaka kuyaona,
Unaniambia mimi mchochezi? Yeah, ndio.
kusukuma.
Mimi Msukuma.
Kusukuma. Kusukuma ni kwa kusema.
Ndio. Sawa.
Kusema kwamba ndo kama hivi unaongea na sisi waandishi wa habari, utaalikwa kwenye makongamano, kwenye warsha, unasema, utasema pengine kupitia kalamu, kwenye makala unaandika, unasema The East Africa. Na nilikuwa nataka kuuliza, unadhani kama taifa, unadhani sisi tumegrasp, tumeng'amua umuhimu wa hii dhana nzima ya uhuru kwa kujieleza, uhuru wa kusema, na unadhani kwa nini ni muhimu kwa watu kuwa uhuru kusema maoni yao, hisia zao na mawazo yao?
Swali la kwanza kwamba tumegrasp hiyo, tumeikamata vizuri, tumeielewa, bado.
Mm. Mm.
Bado. Lakini si mbaya, wako wachache wamegrasp hiyo.
Mm.
Na mambo mengi nadhani Shaaban Robert aliandika katika Kusadikika,
Mm.
mambo mengi ya heri hayahitaji sherehe kufanyika, wala hayasubiri watu wakusanyike wengi.
Mm.
Hutokea watu wawili watatu wakaanzisha kitu, na hicho kitu kikawa na mvuto mdogo kwa watu wa wakati ule, lakini baadaye kikakua na kuwa kitu adhimu na kikashangiliwa sana. Kinapofanikiwa ndio kunakuwa na sherehe kubwa na kila mtu anakuwa ni shujaa, manake na yeye aliona kwamba kuna, lakini wakati ule wa kwanza mnaweza mkajihisi kama vile mmetengwa, hamna maana, watu wana watu wapuzi wapuzi. Kwa mfano huwa nasema hapa na huwa nalirudia sana hili, katika msukumo wa kuleta mabadiliko ya fikra za kisiasa, kuna mtu mmoja hapa nchini huwa hatajwi sana. Wanatajwa wengine kwa kweli, Maalim Seif wanatajwa sana na wengine waliotangulia mbele ya haki, lakini kuna mtu anaitwa James Mapalala. James Mapalala ndiyo mtu nayemjua mimi na anajulikana katika nyaraka za kihistoria, aliyewahi kumwambia Julius Nyerere akiwa ni rais kwamba bwana, sasa mimi nataka kuanzisha chama cha siasa kupingana na chama chako. Na kwa kusema hivyo tu, na alimwandikia barua kabisa, na kwa kusema hivyo akawa banished, akapelekwa sijui Mafia visiwani, wala sio Unguja, Mafia.
Mhm.
Lakini angalau Unguja kuna mji mji kidogo. Sasa mtu kama James Mapalala, baadaye watu wamekuja wengine wakajitokeza wakaanzisha vyama vyao, akina nani, akina Mrema, akina Marando, akina nani na kadhalika. Lakini mara nyingi tunamsahau sana James Mapalala. Huyu ndio mtu ambaye alichukua ujasiri wa kumwandikia Nyerere, na Nyerere alikuwa Nyerere wa kweli kweli, sio mchezo, na alikuwa ameshaamua kwamba hakuna vyama vya siasa. Na hata Magufuli Alipokuja baadaye alikuwa anamtolea sana mfano Nyerere. Kwani Nyerere mbona alikataa vyama vya siasa? Sasa alikuja kubadilika mwaka 92, anasema hivyo Magufuli. Kwa hiyo grasp ile bado, lakini uchache wa watu ambao wanaamini katika uhuru wa watu, uhuru wa binadamu, uhuru wa jamii, usitufanye tudhani kwamba hizi concepts hazina maana. Kuna watu wengi wanaamini vitu vya kijinga kijinga tu, wengi sana. Halaiki kubwa sana ya Watanzania mimi naowajua ni washirikina, wanaamini kwamba mtu anatoka Sumbawanga amepanda kwenye ungo akaenda akadondoka Pemba. Hivyo wanaamini watu wengi sana, lakini sitajiruhusu mimi kuwa pamoja na hao.
Mhm.
Pamoja kwamba ni wengi, wabaki na wingi wao, lakini najua kwamba ni wapumbavu, ni mazuzu na wabaki hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Unajizuia tu usije ukawaambia hadharani wakaja wakakupiga mawe.
Eh.
Lakini usiogope kwa sababu anzisha kitu chako. Anzisha kitu chako. Tulivyoanzisha magazeti ya Rai wakati ule, mimi ndio nilikuwa tajiri wa group lote, kina Rweyemamu na mimi nilikuwa na shilingi 300,000 mfukoni, zimetoka bungeni, nilikuwa bungeni wakati ule.
Right. Mm.
Mimi ndio tajiri. Tukaja kujifunza kwamba sio hivyo tu, uandishi, wanahabari mahiri, tulikuwa very serious.
Mhm.
Tulikataa hata kuandika maneno kama bongo katika Dimba.
Mm.
Tulianza na gazeti la michezo, lakini tukapiga marufuku kuita nchi yetu bongo.
Mm.
We are too serious for that. Hatuwezi. Na kweli ukienda kuangalia miaka ile ya Dimba hakukuwepo na neno bongo, bongo land na nini. Ilikuwa ni michezo lakini serious.
Mm.
Kwa hiyo tukaanza, baada ya muda tukapata response nzuri. Mbaya ni kwamba tulikuwa hatuna uwezo wa kibiashara, hata kufanya biashara ilikuwa ni ngumu, na tukapata matatizo baadaye, lakini katika miaka ile michache tuliyofanya kazi tukaweza kutrain, kufundisha vijana wazuri sana.
Mm. Mm.
Mpaka leo nawaona wakifanya kazi, nasema hawa ndio testimony ya nini tumefanya katika miaka ile ya kukazana na kupata matatizo makubwa ya kuvutana na serikali kushoto kulia, lakini tunasimamia ukweli.
Mm.
Na matokeo yake ni kwamba hatujawahi hata siku moja kushindwa kesi hata moja ya libel, ingawa tuliwaandika watu kweli kweli,
Mm. Sawa sawa.
tuliwaandika watu kweli kweli, lakini misingi ni ile ile. Unasikia uvumi kwanza, unatafuta habari ya ukweli, ukishaipata ile taarifa unamwendea mhusika, tuna habari hizi kuhusu wewe, unasemaje?
Taarifa. Right to reply. Mm.
Na vijana wetu walikuwa wanaambiwa, ukienda muonyeshe exactly what you have. Akikufungulia mbwa ukang'atwa ni sehemu ya story.
Mm. Sawa sawa.
Tutakupeleka hospitali, lakini story inakuwa ni nzuri zaidi.
Sawa sawa. Mm. Ni kitu gani ulikuja kukigundua baadaye sana kwenye maisha yako ambacho ungetamani ungekijua mapema sana?
Ni kwamba tunazeeka sote, na mtu anasema tunazeeka haraka sana, afu tunakuwa wajanja tushachelewa.
Eh.
Mwishoni ndio unaanza kuwa mjanja, lakini kuzeeka umezeeka mapema.
Ndio.
Labda ningejifunza biashara nilipokuwa mdogo. Kuna vijana wamekwenda university wakifanya biashara, huwa nazungumza nao, wengine wakuja baadaye chuoni baada ya mimi kuondoka, lakini unakuta mtu anakuambia mimi nilikuwa na photocopy machine, nilikuwa na cyclostyling na nini, na wauzia wanafunzi wenzangu, na ndivyo hivyo nimepata hela yangu ya maisha pale chuoni.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Sijawahi kuwa na ile karama ya biashara.
Mm.
Naweza nikanunua kitu kwa shilingi 10, akinipa mtu shilingi 5 nitampa. Kwa hiyo bado sijapata, labda sijutii sana, sijutii sana kwa sababu vile vile dunia imekuwa karimu kwangu, kwamba nimepewa misaada, usaidizi mkubwa sana na watu ambao wana uwezo mkubwa wa kifedha kuliko mimi.
Lakini si kitu unachojutia bila shaka.
Wengine ni wafanya biashara ambao pamoja na kwamba sijawafanyia kazi yote, lakini wamekuwa wana utayari wa kusaidia pale napopata matatizo na kadhalika. Lakini kwa kweli sidhani kama kuna kitu muhimu ambacho
Yeah.
ninaweza nikasema ningerudi utotoni, ningependa nibadilishe mwelekeo wangu.
Yeah.
Nadhani mwelekeo niliochukua tangu nikiwa mtoto mdogo wa kupenda haki, wa kutetea haki, wa kusimama kwa haki, wa kusema ukweli napoona kwamba ni ukweli, na kutowaogopa wenye nguvu. Sijapata kuogopa mtu kwa sababu tu ana mabavu au anaonea watu. Na pale nilipoweza kusema nimesema.
Kifo si kitu kizuri cha kukizungumzia, maana kinatisha.
Hicho lazima ukizungumzie. Kifo lazima ukizungumzia, kwa sababu hicho ndio jambo moja katika nchi zilizotengamaa sawa sawa. Kifo na kodi lazima.
Ni uhakika.
Hiyo ni uhakika.
No question. Yeah. Yeah, lakini ndio hivyo kama unavyo, ni kitu cha uhakika, lazima tutakikuta, tutake tusitake.
Ndio. Ndio.
Safari yako ikifikia mwisho, kwa mfano, ungependa labda pengine dunia imkumbuke Jenerali Ulimwengu kama mtu gani?
Kama mtu wa kawaida tu. Mtu wa kawaida aliyefanya alichoweza, ambaye hakuwa na ubunifu mkubwa sana, ila tu aliishi kama alivyojihisi yeye mwenyewe, na aliyekubali kwamba muhimu kuliko yote ni utu wa mtu na wala sio mali. Sidhani kama nina kitu nilichopata duniani na heshima niliyoipata duniani haikutokana na uwezo wangu wa kifedha au wa mali na kadhalika. Ilikuwa ni watu kuni appreciate kama nilivyo, na wengi wanajua na weaknesses zangu. Lakini wamenichukulia hivyo kwamba hata pale nilipokuwa na weaknesses sikufanya hayo mambo yanaonyesha weaknesses zangu makusudi. Ni basi tu ndivyo nilivyo. Ni kama wewe umezaliwa ni mbwa utabweka tu.
Yeah.
Kama ni jogoo utawika.
Yeah. Pale mwanzo wakati tunazungumzia swala la uraia, ulizungumzia the aftermath, kile kilichofuata, nini kilikufundisha. Lakini kwa maisha kiujumla, unadhani yamekufundisha nini?
Yeah. Yamenifundisha resilience. Resilience, kwamba unaweza ukapata matatizo ambayo sio wewe uliyoyasababisha, lakini yakawa tatizo kweli. Kuna wakati kuna mtu alikuwa anaitwa Kihomano, alikuwa ni director of immigration, ananiita ofisini, akawa anajaribu kuwa mtu mkarimu sana, unajua bwana, ni hii ni kucheki tu. Nikamwambia Kihomano, sikiliza, tuambizane ukweli, umepewa maagizo na wakuu serikalini uchukue pasipoti yangu. Usiniambie wewe Kihomano nayekuona hapo kwamba wewe una ubavu wa kunideclare mimi non-citizen. Huna. Sikudharau, lakini nakwambia huna. Umepewa maagizo. Tumalize basi shughuli. Niambie unanipeleka mpaka upi? Hapana bwana. Afu watu waongo hawezi hata kusema ni kweli nimepewa maagizo. Yaani kama vile walikuwa wanafanya msako Wakanikuta niko Mbezi Beach nimejibanza mahala najificha kama mhamiaji haramu.
Mm. Mm.
Nikamwambia Kiomano, huna hiyo, huo ubavu huna, nakwambia sema tu kwamba umepewa. Na kweli baadaye si imekuja tu,
Kadhihirika.
nimeitwa na Mapuri, alikuwa waziri pale. Baba, unajua bwana, wakati ule ulikuwa na kiwingu fulani cha kisiasa, sasa kiwingu hicho kimeondoka.
Yeah. Mm. Sawa
Ni maisha unajifunza.
sawa sawa. Unaridhika sasa hivi na mwelekeo wa nchi inavyokwenda?
Katika masuala mengine ndio, katika masuala mengine sijaridhishwa bado. Kwanza nadhani tatizo la kujadili mustakabali wa nchi hii hatulichukulii kwa uzito wake.
Mm.
Naona kama kuna watu wanacheza nachi. Lakini hatuangalii swala hili kwamba ni swala muhimu sana. Na mimi huwa nawaambia watu, Tanzania ina utulivu. Kuna mambo yanatokea choko choko hapa na pale, lakini kimsingi, kiujumla kuna utulivu. Na mimi huwa nasema unapokuwa una afya njema, ukaamka asubuhi ukajisikia umzima wa afya, ndio wakati wa kumpigia general practitioner kumwambia nataka kukuona.
Mm.
Anakuuliza unaumwa? Ambe hapana, afya yangu safi kabisa, nataka uniangalie ili afya yangu iendelee hivi kwa muda mrefu.
Hivi mm.
Akwambie kama sigara acha kuvuta sigara, kama pombe acha, kama hii acha, mazoezi fanya na kadhalika. Huyo ndio mtu mwenye akili. Una afya timamu, unajisikia vizuri kabisa, unampigia GP kumuuliza ni nini ufanye ili hii hali iendelee kwa muda mrefu.
Niendelee.
Ukisubiri ukawa umelala kitandani, jasho linakutoka, homa imepanda na kadhalika, msichana wa kazi nyumbani ndio atakuwa daktari wako. Maka atakwambia, unajua kwetu kule Singida bibi yangu hii ugonjwa huu ugonjwa mimi naujua mimi. Sasa Tanzania isisubiri mpaka kawe imelala mahututi kitandani.
Eh.
Hivi sasa hivi bado tuna afya, tunatembea na nini, tuko sawa sawa, ndio pahala pa kuangalia nini kinaweza kutuathiri huko mbele ya safari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hawa watu wanasema katiba mpya nao hawakosei kama ulivyosema, simu 40.
Mm.
Lakini vizuri basi uangalie katika mazingira yako nini unaweza kuboresha. Hata mimi leo na miaka 75 ningepata nafasi ya kujiboresha mimi, aya, mbona ningejiumba vizuri nikawa mrefu zaidi kuliko nilivyo, nikawa shababu, nimependeza na nini, na kila wana wa kike wakiniona
Mm. Unavutiwa.
wanavutiwa na kadhalika, ningeongeza akili kidogo. Sasa kama tunayo nafasi hiyo, basi hebu tuongeze uzuri kidogo, tuongeze akili kidogo, tuongeze mambo mema na tupunguze mambo ya hovyo.
Mm. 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 Mm.
Maana yako mambo ya hovyo mengi sana yanafanyika hapa, mengi sana.
Sawa sawa.